Mpisha Martha Saranga na muktasari wa habari za dunia.
Shukran Karo. Mgombea wa chama tawala nchini Nigeria anaongoza katika matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi iliyopita, huku matokeo kutoka theluthi mbili ya majimbo yakiwa tayari yametangazwa na tume ya uchaguzi. Bola Tinubu anaongoza kwa asilimia 37 ya kura. Vyama viwili vikuu vya upinzani vimetaka uchaguzi huo kufutiliwa mbali kwa madai kuwa kuna udanganyifu wa kura. Mariam Dodo Abdalla na maelezo.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi bado hajatangaza mshindi wa uchaguzi wa mwaka huu Nigeria, lakini matokeo kutoka majimbo yote 36 na mji mkuu Abuja yametangazwa. Tinubu mwenye umri wa miaka 70, mfanyabiashara tajiri na gavana wa zamani wa jimbo la Lagos, ana asilimia 37 ya kura zilizohesabiwa mpaka sasa. Makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar akimfuata kwa asilimia 29 na mgombea Peter Obi akiwa na asilimia 24. Kumekuwa na hasira kufuatia kutangazwa taratibu kwa matokeo hayo. Tume ya uchaguzi inasema hili limetokana na matatizo ya kiufundi ya mfumo mpya wa elektroniki ambao ndio umeanza kutumika sasa katika uchaguzi wa kitaifa.
Idara ya zimamoto nchini Ugiriki inasema watu 16 wamefariki na wengine zaidi ya 80 kujeruhiwa katika ajali ya treni iliyotokea usiku wa manane. Kikosi cha uokoaji kimeendelea kusaka majeruhi kwenye mabehewa ya treni ya abiria iliyoharibika karibu na mji wa kati wa Larissa. Ajali hiyo ilitokea baada ya kugongana na treni ya mizigo na kusababisha kuacha njia yake na kuwaka moto ambao umezimwa tangu wakati huo. Maafisa wa Ugiriki walisema jeshi limetumwa kusaidia makumi ya wafanyakazi wa zimamoto na gari la wagonjwa waliwahi kwenye eneo la tukio. Treni ya abiria ilianza safari kutoka Thessaloniki jana jioni. Mahakama ya juu nchini Marekani imesikiliza hoja kuhusu uhalali wa mpango wa Rais Biden wa kutoa msamaha wa mikopo kwa mamilioni ya wanafunzi. Majimbo sita yanayodhibitiwa na chama cha Republican yamewasilisha kesi hiyo yakisema Bwana Biden amevuka uwezo wake. Aliahidi kufuta mikopo ya wanafunzi yenye thamani ya dola bilioni 430 baada ya janga la COVID. Utawala wake uliidhinisha mpango huo chini ya sheria ya shirikisho inayojulikana kama Heroes Act ambayo inaruhusu msamaha wa madeni katika masuala ya dharura za kitaifa. Waandamanaji walikusanyika nje ya mahakama ya juu kuunga mkono mpango wa rais wa Marekani Joe Biden. Mmoja wao, Tembra Stevenson, mwanafunzi, alieleza kwamba kwa nini aliamini msaada wa kifedha ni muhimu.
When we have this debt, it's hard to think through all the bills that are in front of us.
Tunapokuwa na deni hili, ni ngumu kufikiria gharama zote zinazotukabili, na hivyo tunahitaji kuondoa deni hilo.
And so we need to make that indebtedness go away. It is a form of economic enslavement that indebtedness go away.
Ni aina ya utumwa wa kiuchumi ambao hauhitaji kuwa katika nchi inayojisema kuwa ya kidemokrasia na watu huru.
It is a form of economic indebtedness go away. It is a form of economic enslavement that does not need to be in a country that say that they're about democracy and free people.
Ikiwa tunataka kweli kuwa huru, hebu tukomeshe deni sasa.
If we truly want to get free, let's get debt free right now.
Na waandishi watatu wa habari kutoka moja ya vyombo vya habari vya kibinafsi vilivyosalia nchini Misri, Mada Masri, watafikishwa mahakamani. Wanashtakiwa kwa kuwaudhi wabunge kutoka chama ambacho kinamuunga mkono Rais Abdel Fattah al-Sisi. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Martha Saranga. Nchini Uganda, matangazo ya AMKA na BBC yanapatikana kupitia Voice of Karamoja, Kenya ni Gulf Radio, Kongo ni Radio Muungano Beni na Tanzania ni Radio One. Aidha, kwa moja kwa moja kwenye mtandao wetu bbcswahili.com. Naitwa Caro Robi, karibu tena msikilizaji. Tunaanzia nchini Nigeria ambako mgombea wa chama tawala Nigeria anaongoza katika matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi iliyopita, huku matokeo kutoka theluthi mbili ya majimbo yakiwa tayari yametangazwa na tume ya uchaguzi. Bola Tinubu anaongoza kwa takriban asilimia 37 ya kura. Vyama viwili vikuu vya upinzani vimetaka uchaguzi huo kufutiliwa mbali kwa madai kuwa kuna udanganyifu wa kura. Hivi sasa tunaungana na mwandishi wa BBC Anthony Irungu aliyeko kule Lagos kutueleza zaidi. Irungu, habari ya asubuhi, hali ikoje huko Nigeria mpaka sasa, ni kipi tunachokifahamu?
Kwa sasa hapa Nigeria matangazo rasmi yametangazwa na kwa sasa natangaza runinga ambapo mwenyekiti wa tume ya uchaguzi tayari ametangaza chama tawala cha APC kwamba ndicho kimeibuka na kura nyingi. Kwa sasa anawaita maajenti wa vyama tofauti kwenda pale mbele na kuweka saini ili kurasimisha matokeo hayo, lakini hadi sasa ametangaza kwamba Bola Tinubu wa chama cha APC, chama chake kwamba kimepata kura nyingi sana kwa zote ambazo zilipigwa siku ya Jumamosi.
Naam, hiyo ni kusema kwamba sasa amemtangaza Bola Tinubu rasmi kuwa mshindi wa uchaguzi huu ama ametangaza chama cha APC kwamba kimepata wingi wa kura?
Inavyofanya kazi hapa ni kwamba chama ndicho kinatangazwa kwa mshindi, hivyo basi mwaniaji wa chama hicho basi anakuwa mshindi chama chake kikishatangazwa. Na ilivyo sasa, Bwana Tinubu akona kura milioni 8.7 na amefanikisha kupata asilimia 25 ya majimbo ama kupata asilimia 25 ya kura zote kwenye majimbo na amepata 27. Kumbuka kwamba ili rais atangazwe kuwa mshindi kwa awamu ya kwanza ya ushindi ni lazima awe na asilimia 25 ya kura katika majimbo 28 kati ya majimbo yote 36 ikiwemo mji mkuu wa Abuja,
Ambapo amefikisha idadi hiyo.
Ya tayari ameshafikisha idadi hiyo na ako na majimbo 27. Ambaye anamfuata ni Atiku Abubakar akiwa na asilimia 29 ambazo ni kura milioni 6.9 na amefikisha asilimia 25 kwenye majimbo 20. Watatu ni Peter Obi akiwa na asilimia 25 na amefikisha asilimia 25 kwenye majimbo 16 pekee.
Naam, ushindi huo wa Bola Tinubu umepokelewaje hasa hapa tukikusudia upande wa upinzani ambao ulikuwa umedai kwamba kulikuwa na udanganyifu wa kura na kutaka uchaguzi mzima kusitishwa na kufutiliwa mbali?
Kwa sasa picha ambazo zinatokea kwenye makao makuu ya kampeni ya Bola Tinubu ni sherehe zinaendelea, lakini tunatarajia upinzani kwa sababu kwa sasa taarifa tunazopata ni kwamba maajenti wa chama cha Labour Party cha Peter Obi na pia PDP chake Atiku Abubakar hawako pale na huenda ikawa hawatatia saini wakati mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anataja majina yao. Lakini kumbuka hapo jana viongozi wa upinzani na pia maajenti waliondoka kwenye makao makuu ya tume ambapo kura zinahesabiwa wakisema kwamba shughuli ambayo inaendelea hapo si ya haki na kwamba hawatashiriki katika zoezi hilo. Wanasema kwamba mitambo ya kielektroniki ilifeli na pia katika maeneo mengi kulikuwa na vurugu ambazo zilitatiza kura.
Naam.
Hebu tusikize kile ambacho walisema.
This election is not free, fair and credible.
Uchaguzi huu sio wa haki na wala sio wa kuaminika.
It's clear to all Nigerians that this election is already compromised, and therefore is already compromised.
Ni wazi wa Nigeria wote kwamba uchaguzi huu umeathirika tayari, na kwa hiyo kama hilo ndilo wanalolitaka wa Nigeria na kama ndio mtazamo wa jumla, jambo bora ni kulisahihisha na kulipata sawa.
And therefore, if that is the wishes and aspirations of every Nigerian and is the general opinion, the best thing to do is for us to correct it and get it right.
Na msikilizaji, kama ulivyosikia hapo, mwandishi wa BBC Anthony Irungu aliyeko Lagos akituarifu kwamba tume ya uchaguzi sasa ni rasmi imemtangaza Bola Tinubu kuwa mshindi wa uchaguzi wa Nigeria baada ya chama chake tawala cha APC kushinda nyingi ya majimbo. Tukisonga mbele sasa, mwendesha mkuu wa mashtaka katika mahakama ya kimataifa ya kushughulikia kesi za uhalifu wa kivita na kibinadamu ICC yuko nchini Ukraine kuchunguza mashambulizi ya Urusi nchini humo yanayolenga vituo vya umeme na miundombinu na kusababisha mauaji ya mamia ya raia. Karim Khan anataka kubaini iwapo Urusi ilivunja mkataba wa Geneva unaopiga marufuku mashambulizi dhidi ya raia wakati wa vita.
We've been to one of the power stations.
Tumefika kwenye kituo mojawapo cha umeme ambacho kiligongwa, na huu ni mfano mwingine kwamba katika baridi ya mwezi Novemba mwaka jana watu 8 waliuawa na watoto 4 hadi 6 waliweza kujeruhiwa vibaya wakati wa kombora lililopiga jengo hili la ghorofa. Na tunahitaji kujua ni muundo gani, ikiwa wowote, unaonyeshwa, na hilo ni kwa sababu haya si matukio ya kipekee.
Isolated occurrences.
Urusi inasema mashambulizi hayo ni halali kwa sababu yanapunguza nguvu ya kijeshi Ukraine, huku nayo Ukraine ikisisitiza ni mkakati wa kuwavunja moyo raia kiasi cha kwamba uongozi wa Ukraine usalimu amri. Bwana Khan anasema mashambulizi hayo yatachunguzwa bila shaka.
Generally, we see clearly a pattern, I think, in terms of
Kwa ujumla tunaona kuwa uwazi wa muundo, nadhani katika suala la idadi, ukubwa na upana na mashambulizi dhidi ya gridi za umeme za Ukraine, na tunahitaji kuangalia kwa nini hilo lilifanyika. Je, ni shabaha halali au la? Na kama au si kwamba wanalengwa kwa sababu nyingine, inaonekana kuna uharibifu mkubwa nchini Ukraine na huenda ikawa ni sehemu ya sera na sehemu ya mpango, na tunahitaji kupata undani wake na kuona kama kuna jukumu la jinai au la, na kama lipo, tuna mahakama ya kimataifa ya uhalifu ambayo ina mamlaka ya kulichunguza.
That has jurisdiction to look into it.
Tunaelekea Tanzania sasa ambako zaidi ya kaya 65,000 Kigoma magharibi mwa Tanzania wananufaika kwa kupata umeme wa uhakika baada ya miongo kadhaa kuishi gizani. Hii ni baada ya kuanzishwa mradi mkubwa unaofua umeme kwa jua, mradi huo ukitumia zaidi ya dola milioni 9.5 za Kimarekani. Mradi huo wa kufua umeme wa nishati ya jua ni miongoni mwa miradi mikubwa Tanzania na umekuwa muhimu kwani huathiriwa kwa kiasi kikubwa na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia ni rafiki kwa mazingira. Alfred Lastek ametuandalia taarifa hii.
Imekuwa nishati ya uhakika na muhimu kwa jamii na wafanyabiashara. Mpaka sasa asilimia 70 ya umeme unaotumika katika mji wa Kigoma unatoka hapa. Mradi wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia nishati ya jua ulianzishwa mapema mwaka 2021 ikiwa ni moja ya malengo ya kusaidia shughuli za kiuchumi. Haruna Kasoma ni meneja mradi wa umeme wa NextGen Tanzania.
Umeme Kigoma ulikuwa haupatikani kabisa, walikuwa wanategemea majenereta ambayo kimsingi sio tu kwa urafiki na mazingira, bali pia gharama yake ni hali sana katika uzalishaji. Kwa hiyo kutokana na sababu hizi tukaona sisi kama NextGen ni bora tuje tuwekeze ndani ya mkoa wa Kigoma na kuweza kusababisha gharama za uzalishaji na gharama za upatikanaji wa nishati kwa nafuu zaidi iweze kupatikana.
Kupitia uwekezaji huu wa kuzalisha umeme wa jua umesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza gharama, ambapo shirika la umeme Tanzania lilikuwa linatumia hadi lita 30,000 za mafuta kwa siku ili kusaidia kupatikana kwa umeme hapa Kigoma, jambo ambalo sio tu ilikuwa ni matumizi makubwa ya fedha, lakini lilikuwa linachangia uchafuzi wa mazingira.
As you observe in this African
Afrika hupata mvua kidogo na hivyo vyanzo vya maji huwa na maji kidogo na kuathiri uzalishaji wa umeme kupitia maji, lakini kwa nishati itokanayo na jua haiathiriwi sana ukilinganisha na ile inayotokana na maji.
while you are comparing to hydro.
Tanzania imepiga hatua kuimarisha upatikanaji wa umeme nchini kutoka asilimia 7 mwaka 2011 hadi asilimia 40 kutokana na takwimu za Benki ya Dunia. Lakini huenda bado inahitaji zaidi kujikita na uzalishaji wa umeme wa jua ili kuhakikisha sehemu kubwa ya nchi inaunganishwa na gridi ya taifa. Alfred Lastek, BBC, Kigoma.
Tukitoka Kigoma tunaelekea Dar es Salaam kwa Magoli Seti Wiketi ambako ni wakati wa michezo. Shedi.
Asante Caro Robi. Tuanze na matokeo ya michuano ya kombe la FA Cup ambapo usiku wa jana kumepigwa michezo kadha wa kadha. Stoke City wakiwa nyumbani wamechapa 1-0 na Brighton Hove Albion. Leicester City wakibamizwa 2-1 na Blackburn Rovers, huku Fulham wakishinda 2-0 dhidi ya Leeds United, na Bristol City wakiwa ni wenyeji wa Manchester City wamechabangwa 3-0. Michuano hii inatarajiwa kuendelea tena hii leo Jumatano ambapo Southampton wanachuana na Grimsby Town, Burnley dhidi ya Freetown na Manchester United wanawakaribisha West Ham United, huku Sheffield United wakicheza dhidi ya Tottenham. Kwingineko, mshambuliaji wa klabu ya ligi kuu ya soka ya England ya Brentford Ivan Toney amekubali kuvunja sheria za kucheza kamari za shirikisho la soka kabla ya kufikishwa mbele ya jopo la kinidhamu. Inamaanisha sasa kuwa mchezaji huyo miaka 26 anaweza kukabiliwa na marufuku ya muda mrefu. Toney anashtakiwa kwa ukiukwaji wa 232 mwezi Novemba na 30 zaidi ya mwezi Disemba mwaka jana. Imeripotiwa kuwa amekiri makosa mengi, lakini anakaa na kukataa mengine sheria ya E8 ya FA ambapo inapiga marufuku kwa wachezaji kucheza kamari. Kwa kuhitimisha tu katika tennis kimataifa, Rafael Nadal amejiondoa kwenye michuano ya Masters huko Indian Wells pamoja na Miami kwa sababu ya jeraha linalompata kwa sasa. Mhispania huyo miaka 36 hajaweza kushiriki mashindano tangu ashindwe katika raundi ya pili ya michuano ya Australian Open mwezi uliopita. Bingwa huyo mara 22 wa Grand Slam anatarajiwa kuwa nje ya mashindano kwa wiki 6 hadi 8 kutokana na jeraha la nyonga ambalo linamtatiza baada ya kushindwa dhidi ya mpinzani wake Mackenzie McDonald. Na hitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani Karobi.
Ni matangazo ya Amka na BBC. Taarifa kuu leo asubuhi, tume ya uchaguzi Nigeria mtangaza Bola Tinubu, mgombea urais wa chama tawala Nigeria APC, mshindi wa uchaguzi mkuu. Utasikia jinsi mradi mkubwa unaofua umeme kwa jua wenye thamani ya zaidi ya dola milioni 9 za Kimarekani unavyonufaisha mji wa Kigoma magharibi mwa Tanzania. Na katika gumzo hii leo tunaangazia ripoti kuwa zaidi ya asilimia 60 ya Wakenya hawaridhishwi na mwelekeo wa taifa lao. Ni kipi kinawatia wasiwasi na suluhisho ni nini? Hii ni BBC.